Angazia habari za kimichezo sasa, tunahamia pale katika viunga vya Msimbazi bana. Wekundu wa Msimbazi Simba wao tayari wameshaanza safari yao kuelekea huko nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wao muhimu na mchezo wao mkubwa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ambao watashuka dimbani siku ya Ijumaa kwa ajili ya kucheza na klabu ya ASEC Mimosa katika hatua ya makundi. Klabu ya Simba tunavyozungumza sasa hivi wako njiani wanaelekea huko mjini Abidjan kama sijakosea kucheza na ASEC Mimosa. Na miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wamesafiri na timu kuna Aishi Manula upande wa golikipa Ali Salim na Hussein Abeli, wao wameweza kuondoka moja kwa moja na kikosi. Upande wa defender walinzi Shomari Kapombe, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Henock Inonga, Chifondo Malone, Kennedy Juma pamoja na Hussein Kazi. Upande wa midfielder atakuwepo Babakari Sali, Sadio Kanute, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Abdalla Hamisi, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis, Luis Miquissone, Clatous Chota Chama. Huku upande wa idara ya ushambuliaji yupo Pa Omar Jobe pamoja na Fredi Michael. Nipo na mchambuzi wangu hapa naweza kuzungumzia safari ya Simba imekuwa aina gani, lakini pia kukosekana kwa baadhi ya nyota kunako kikosi cha Simba ambacho kime kwa nchini Ivory Coast kunaweza kukaathiri chochote kile kuelekea mchezo huu muhimu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Beni, Simba tayari rasmi wameshaanza safari yao kuelekea huko nchini Ivory Coast kwa ajili ya kukutana uso kwa uso na ASEC Mimosa katika mchezo wao mwingine wa hatua ya makundi, huku nyota ambao nimewataja wamewasikia ambao tayari wamesafiri, lakini baadhi ya nyota wamekosekana akiwemo mlinda mlango namba 1 na namba 2 Ayoub Lakred.
Kukosekana kwao kunaweza kukawa kuna changamoto pengine kwa mwalimu, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wanaokosekana. Kuna Willy Somba Onana, yes, kuna Ayub Lakred.
Na Monana Ayoub Lakred.
Hao ni wachezaji ambao kwenye mechi ama kwenye kampeni ya mechi zao za nyuma walikuwa ni bora sana.
Naam.
Ukitazama mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na performance ya hali ya juu alikuwa ni Ayoub Lakred pamoja na Willy Somba Onana ambaye alifunga mabao mawili katika mchezo ule wa mwisho.
Naam.
Kwa hiyo kwa mchezo huu kukosekana, pengine Benchika anaweza kawa na changamoto kama alikuwa anaamini kwamba ndo wachezaji wanaweza kaenda kafanya chochote kile kuanzia eneo la golikipa mpaka eneo la ushambuliaji, lakini kwa aina squad ambayo imeondoka ni squad ambayo mimi sina shaka nayo kwa namna ambavyo wamecheza.
Na mwingine alikosekana ni John Raphael Bocco ambaye ni majeruhi.
Yes, ni majeruhi, lakini yuko darasani anasoma ukocha sasa hizi. Umeona, licha ya kuwa majeruhi lakini yuko darasani anasoma ukocha.
Okay. Naam.
Lakini kukosekana, turudi kwenye mantiki yetu kwamba kukosekana kwa wachezaji, yes, mimi bado naweza siwe sababu kubwa ya Benchika, labda pengine labda Matola kama alivyozungumza kwamba inaweza kuwa na changamoto kwenye eneo lao la ufundi, lakini bado kuna wachezaji ambao umewataja.
Naam.
Kuna mtu kama Hussein Abeli, japokuwa apewi nafasi, lakini mimi binafsi ni miongoni mwa magolikipa bora sana ambao tuko nao katika nchi hii ya sasa upande wa wazawa.
Naam.
Aishi Manula tunafahamu experience yake akiwa na Simba, zile robo finali zote ambazo Simba amefuzu akiwa na, yes, alikuwa ndo mlinda mlango pasi, umeona.
Alikuwa ni mlinda mlango namba 1.
Kwa hiyo sina shaka naye, lakini kwa aina ya mabeki ambao wameenda na Simba, mi binafsi sina shaka nao kwa sababu tumeshaona akicheza kwenye nini, kwenye ligi. Kwa hiyo kikubwa ambacho kina pengine labda kinataka changamoto kubwa ni current performance ya Simba kwenye nini, kwenye hizi mechi za ligi kuu ambazo Simba wamekuwa wakicheza hawachezi vizuri sana licha ya kuwa wanapata matokeo, lakini kuna namna ambavyo unaona kama Simba wanakutwa na fatiki ya baadhi ya wachezaji kama wamechoka.
Naam.
Na bahati mbaya iliyoje leo pengine labda angepata mechi ya kesho ambayo itakiwa wacheze, ingewaongezea zaidi fatiki.
Naam.
Si umeona kwamba wachezaji wangekuwa wamechoka na hali ya juu, kwa sababu wangemaliza mechi wakaondoka wakaenda wakapita Ethiopia wakafunda wakaenda Abidjan.
Naam.
Kwa hiyo mchezo ni mchezo ambao unahitaji uangalizi wa hali ya juu, unahitaji maandalizi na utimamu wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu anakwenda kukutana na ASEC Mimosa kutoka kundi B ambaye yeye ndo kinara, ndo bora zaidi.
Ambayo iko bora na ni kinara.
Yaani kifupi ameshafuzu. Kwa aina ya msimamo ulivyo, Simba ana pointi 5 kwenye kundi. Anaiburuza mkia ni Wydad Casablanca mwenye alama ngapi?
Wydad.
Mwenye alama 3. Kwa hiyo ukitazama ni mchezo ambao unahitaji hali ya juu. Simba anahitaji walau ili kufuma matumaini, anahitaji katika mchezo huu walau achukue alama 1 dhidi ya ASEC Mimosa, Alafu arejee aje amalize shughuli akiwa na Jwaneng Galaxy.
Aje amalize shughuli katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wakati huo huo akimwombea Jwaneng Galaxy amfunge Wydad Casablanca katika dimba lake la nyumbani, ambapo Wydad Casablanca atakuwa Botswana kucheza nini na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo ni kundi ambalo bado lina taswira kwa timu yoyote ile kufanyeje kwenda hatua inayofuata, kwa sababu Jwaneng Galaxy naye akishinda mchezo ule pale anafikisha alama 7.
Okay.
Simeona alimpiga Wydad Casablanca, akaja akatoa sare na Simba, akafungwa na Jwaneng Galaxy na akafungwa na ASEC Mimosa nje ndani.
Naam. Naam. ASEC.
Si umeona? Maana ni kwamba kwa haraka haraka unaona ni mechi, ni kundi ambalo timu zote lipo open, lakini kwa ASEC Mimosa, yes, ASEC Mimosa yeye kifupi ameshafuzu kwa sababu alimpiga Jwaneng Galaxy in and out, akaja akatoa sare na Simba, akaja akampiga Wydad Casablanca.
Bado lipo open. Ndo tayari ana
Maana yake ni kwamba yeye ameshafuzu kwenye kundi. Kwa hiyo vita imebaki kwa hizi timu zote mbili tatu, lakini kwa Jwaneng Galaxy mimi bado simuoni kwamba inaweza ikawa ni timu ambayo inaweza ikafuzu hatua inayofuata.
Alama 10. Kwa hiyo vita ni Simba na Wydad Casablanca.
Na vita imebaki ya Simba na Wydad Casablanca, na hapa ndo kila timu inahitaji ifanyeje, ichange karata zake. Simuona ichange karata zake kwa sababu ni mchezo ambao yani ni mchezo wa hii round, sababu Simba anacheza tarehe 20 ngapi, tarehe 24, alafu Jwaneng Galaxy yeye anacheza siku hiyo, kwamba ni mchezo ambao timu zote mbili, yani huu mchezo unakwenda kutoa taswira halisi asilimia kwamba wewe kwa aina yako ya matokeo hauhitaji kusubiri dua, au kwa aina yako ya matokeo unahitaji upate dua kidogo ya kutazama nani mwenzako amepata matokeo gani.
Ambao ni Ijumaa.
Kwa hiyo Simba ni mchezo ambao ni wa muhimu sana, ni mchezo ambao wanahitaji kuwa wana utulivu wa hali ya juu na kwenda kucheza ASEC Mimosa ambayo mshambuliaji wake halisi asilimia kubwa ameondoka Sankara Karamoko, umeona, yes, magoli 4 na Pacome Zouzoua.
Naam. Sankara Karamoko top scorer ana magoli 4 akifuatiwa na Pacome Zouzoua magoli 3.
Maana yake ni kwamba bado ni mchezo ambao Simba wanahitaji kutolea macho kwa kiasi kikubwa sana, na wanahitaji wacheze kwenye kiwango ambacho wamekuwa wakicheza nacho kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, itawagharimu sana.
Naam. Aubin Kramo naye pia anaendelea kukosa mchezo beni.
Yes, Aubin Kramo huyo taarifa zake
Tumemwona mara mwisho kwenye mechi za ASEC akiwa na ASEC.
akiwa na ASEC Mimosa, kifupi hajacheza muda mwingi, na wakati ASEC Mimosa, wakati Aubin Kramo anarejea kulikuwa na taarifa kwamba ameanza mazoezi na timu, lakini kadri mtu anasogea taarifa yake inaendelea kukosekana.
Akiwa na Simba ni kama hajacheza mechi hata 2-3 za kimashindano.
Kwa hiyo pengine labda Suleiman Matola anaweza akaja na taarifa tena nyingine. Kwa hiyo na utajiri mkubwa ambao unaona Simba wanaenda nao ni kurejea kwa Enoch Inonga Baka.
Au bado majeraha yanamsumbua. Naam, mara baada ya kutoka kwenye majukumu ya kitaifa.
Umeona, baada majukumu ya kitaifa. Kwa hiyo pengine inaweza ikaenda kuongeza chachu kwenye nini eneo la ulinzi ambalo Simba wameonekana kustruggle sana kwenye mechi za ligi kuu.
Na wamekuwa wakimtumia Hussein Kaz na Chifondo Maroni.
Wakimtumia Shefondo Maron na Kennedy Wilson Juma, hao ndio wachezaji ambao wamekuwa wakipeana shift. Kwa hiyo pengine kuongezeka kwake anaweza akaenda kuchagiza kwenye nini, kwenye mazoezi na mwalimu akaenda akanufaika na uwepo wake kwenye eneo la ulinzi.
Kwa aina ya kikosi ambacho Simba Sports wameenda nacho, hakuna sababu ya kusema kwamba waliobaki wanaweza wakawa sababu ya Simba kukosa matokeo.
No, kwa kikosi cha Simba, squad yote ambayo Simba ameondoka nayo, na bahati mbaya na maongezeko kama nilivyozungumza, Enoch Inonga inaweza isiwe na manunguniko mengi kwa sababu ya kile ambacho tunakiona ligi kuu. Hao wachezaji uliowataja toka ligi rejee, ambaye ameonekana uwanjani ni Ayoub Lakred peke yake. Umeona? Na lakini eneo linazungumza sana inawapa shida.
Ambayo ndio eneo kidogo ambalo linazungumzwa sana kwamba linawapa shida katika selection, goalkeeping.
Lakini kwa hiyo kukosekana kwake inaweza ikawa ni pengine ni sababu mimi binafsi sio kwa ya msingi. Kwa hiyo Benchika kulalamika kwamba amekosa magolikipa Ali Salim, na yeye tunafahamu kuna baadhi ya mechi ambazo ameonyesha kufanya vizuri kwa hasa kwenye michuano. Tukizungumza kwenye mchezo wa Wydad Casablanca, na kumbuko ulikuwa ni mchezo wa FL ambapo Ali Salim alikuwa golini, umeona, ambapo Simba anakwenda kutolewa kwa mikwaju ya nini, kwa mikwaju ya penalti.
Okay.
Kwa hiyo kwa magolikipa walioenda mimi sina shaka nao, aina safu ya ulinzi ambayo imeenda na Simba mimi sina shaka nayo, na haijapungua chochote, na safu ya kiungo bado mimi haijapungua chochote, na Simba, kifupi Simba imeenda furu mkoko,
Na haijapungua chochote. Imekamilika na waliobaki sio tegemezi sana.
kikosi imekamilika, na waliobaki sio tegemezi sana, tegemezi labda kama tulivyomzungumza walau kwa asilimia hata 20 naweza ni Ayubu Lakred, lakini haina magolikipa wengine waliobaki. Alisani tunafahamu kila mtu uwezo wake.
Na wakati ambao walikuwa Simba hawajafanikisha dili la kumsajili Ayoub Lakred, yeye ndo alikuwa ni golikipa namba 1 wakati Aishi Manula akiwa nini, akiwa na injury. Na eneo la kushambulia kwa upande wa Simba, ile mimi kidogo ndo linanipa wasiwasi kwa aina performance ya watu ambao wako eneo lile pale. Kwa nini? Kwa sababu nazungumza mtu kama Paul Jobe, mchezo wake wa kwanza kabisa kuonekana amefunga bao goli ulikuwa ni dhidi ya Tembo na Tabora United, lakini kutokea hapo Simba amecheza almost karibia mechi mbili haja deliver kile ambacho walitegemea kwamba anaweza kaanza nacho. Hata mwenyewe alikiri kwamba bado ninahitaji kufanya makubwa nikiwa na Simba. Lakini mwingine goli striker ambaye amekuja mpya ni Fred Kouablan ambaye yeye na yeye kuna anaingia toka, yani kifupi hana uelekeo, hajui ni striker ambaye ni typical kwamba asimame au ni mtu ambaye ni striker ambaye nisema mdanganyifu, anaweza kawa yuko eneo namba 9 akawa anafanya rotation na yeye kutafuta nini kusaidia mashambulizi.
Fred Michael
Kwa hiyo Simba labda eneo ambalo wana struggle sana ni hilo, ndio maana umeona sasa hivi hata viungo wa Simba wanahusika sana kwenye nini, kwenye upande wa utengenezaji na upishi wa mabao.
wa magoli ambayo yanapatikana.
Kwa hiyo Yes, eneo pekee ambalo unaona Simba tena kustruggle ni hilo, lakini kama Benchika akiamua kubadilika na kuanza kuitegemea timu nzima, Simba wanaweza kuwa wananufaika vizuri, kwa sababu watu ambao wanaotumika kupika mashambulizi ya sehemu kubwa ndio wale wale wanahusika kwenye nini, kwenye kufunga magoli. Kwa mfano mechi dhidi ya JKT Tanzania, tazama mechi dhidi ya Geita Gold, ni tazama mechi dhidi ya Tabora United, watu ambao Azam pia, watu ambao wamehusika kutengeneza nafasi za magoli wale wale ndio wamekwenda kufanyaje, wamekwenda kufunga.
Azam pia.
Kwa hiyo Benchika akitegemea safu yake ya ushambuliaji kwa kuwalisha mastriker anaweza akawa na wakati mgumu sana, lakini akitegemea safu nzima kwamba ukipata nafasi wewe nenda ukafunge timu inufaike, inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa upande wake na akaenjoy kwenda na kikosi ambacho ameenda nacho.
Naam, mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa tukiangazia safari ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wamesafiri kuelekea huko nchini Ivory Coast ambapo watafika katika mji wa Abidjan kwa ajili ya kuweza kujiandaa zaidi na mchezo unaofuata dhidi ya ASEC Mimosa. Benito Misana amehusika kama mchambuzi wangu hapa ndani, nyuma kamera amehusika Angel Kasonta. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.